Na mtazamaji, kando na hayo, sasa tuingie kwenye ulingo wa siasa ambapo naibu rais William Ruto amemshutumu kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kuchangia jinamizi la ufisadi.
Kweli kabisa, Ruto alisema haya alipokuwa kwenye mahojiano na kituo cha Radio Jambo, na akadai kwamba Raila anawatetea wabunge wa chama chake wanaojihusisha wazi kwenye ufisadi kupitia zabuni za serikali.
Kwenye kipindi cha Radio Jambo leo asubuhi, Ruto alisema Odinga hafanyi juhudi zozote za kukabiliana na ufisadi, bali anawatetea wabunge kutoka chama chake wanaojihusisha na ufisadi kupitia kwa zabuni za serikali.
Mtu mwizi ambaye anatetea wezi ambao wameibia Wakenya kwa COVID billionaires anasema atafunga watu na yeye ndio mtetezi ya wale wameiba. Sasa hiyo ni vita gani hiyo? Because my idea of the fight against corruption is that we should remove politics from it.
Naibu wa rais kwa mara nyingine alizishutumu taasisi zilizopewa jukumu la kukabiliana na ufisadi humu nchini kwa kile alichokitaja kuwa kuvuruga vita dhidi ya ufisadi kwa manufaa ya kisiasa.
Leo katika Kenya hii watu wanajua ni wazi, ukionekana wewe ni rafiki wa deputy president, ukionekana umeenda kumtembelea deputy president, kesho yake unatembelewa na DCI. Kesho yake Sio kwa sababu umeiba chochote.
Imekuwa hivyo.
Hapana. Kwa sababu tu pale umeonekana. Na viongozi wengi, nikuambie, viongozi wengi tunakutana na hawa leo mahali ambapo pamefichwa, pamefichika. Wengi wananiambia, bwana, tutakutana Tunataka kupanga mambo vile tutaendelea mbele, vile tutafanya siasa, lakini hatuwezi kukutana mchana wazi kwa sababu unajua shida ile iko. Nitatumia wale watu.
Ruto alidai kwamba mwafaka wa maridhiano umetumiwa na upinzani kuvuruga utekelezaji wa ahadi za Jubilee kwa wapiga kura.
Tulifanya kazi mzuri sana na rais kuanza 2013. Na yale mambo ambayo yataenda katika legacy ya rais ni mambo tumefanya from 2013.
Kuhusu uteuzi wa majaji, naibu wa rais aliwatetea majaji sita walioachwa nje, akisema hawakupewa fursa ya kujitetea.
Hawa watu wanaweza kuapishwa na mara moja hiyo allegations ama hizo matatizo inasemekana iko juu yao ipelekwe katika Judicial Service Commission, na Judicial Service Commission itafuata utaratibu wa kisheria na katiba. Wakipatikana na hatia, tribunal itatengenezwa, watasikizwa, wenye hatia wataondolewa, wasio na hatia wataendelea mbele.
Ruto alitetea uamuzi wa chama cha United Democratic Alliance UDA wa kumuidhinisha mgombeaji wake wa uchaguzi mdogo wa Kiambaa dhidi ya wa chama cha Jubilee, akisema kuwa chama tawala mara kadhaa hakijakuwa kikionyesha nia kuwaidhinisha wagombezi wake wa chaguzi ndogo ambazo zimekuwa zikiandaliwa humu nchini. John Jacob Kuria, Darubini.